Na mtazamaji na msikilizaji wa BMTV Tanzania, katika zile habari za tetesi za usajili zinazoendelea hivi sasa vilabu mbalimbali, na utakumbuka dirisha dogo la usajili imefunguliwa. Basi sisi BMTV Tanzania bado tunazisaka taarifa hizo, na hapa tunazungumza na afisa habari wa Geita Gold Hemed Kivuyo kuhusiana na mchezaji wake wa kimataifa Mburundi huyu Saido Ntibazonkiza kuhusishwa kuelekea mitaa ya Msimbazi. Zipo taarifa zinadai kwamba Saido Ntibazonkiza huenda akavaa jezi nyeupe na nyekundu katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, lakini kwa masharti ya Geita Gold wanasema watoe fedha kidogo na mchezaji mshambuliaji wao Kibu Dennis. Sasa sisi tumefanya jitihada zote za kumtafuta Hemed Kivuyo atuhakikishie swala hili limekaaje, lakini kikosi chao kimewasili salama pale mkoani Kagera, Bukoba kwa ajili ya kuvaana na wana Mkurukumbi kwa maana ya Kagera Sugar siku ya Jumapili. Huyu hapa akieleza namna ambavyo kikosi kimewasili salama, lakini pia na usajili huo umekaaje.
Ase, tumefika salama kama nusu saa hivi iliyopita au dakika 40.
Ndio.
Tumefika salama kabisa kabisa kabisa. Kuna mushkil, tumekaa tuna mvua kubwa.
Ndio.
Kuna hali ya ubaridi sana na mvua kubwa hapa Bukoba, lakini naona ndio inakatakata hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea kama mvua itaendelea kupiga hivi tutafanya mazoezi kesho. Kama itaendelea kupoa kama dalili zinavyoonyesha, basi wataenda kutraining saa 10.
Mwalimu Felix Minziro anazungumziaje game na dhidi ya Kagera Sugar ambao wametoka kutoka sare na Simba Sports Club, lakini pia kikosi cha Geita Gold nao kimetoa sare dhidi ya Azam FC.
Kikweli ni mchezo mgumu sana. Miongoni mwa michezo migumu ambayo iko kwenye orodha ya mwalimu ni pamoja na huu, kwa sababu Kagera anasema ni kikosi ambacho kimebadilika sana kwa siku za karibuni. Imepata miongoni mwa mwalimu bora, ina wachezaji bora ambao wana uzoefu. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini nia yake amekuja na kikosi cha wachezaji 22 ambao wataleta ushindani na kuja kuondoka na pointi 3 zaidi. Kwa hiyo anaona ni kikosi cha Kagera ambacho ni kigumu sana, lakini ana plani zake mwenyewe kwa ajili ya kupata ushindi.
Ukiondoa Saido Ntibazonkiza, kuna mchezaji mwingine atakosekana kwenye mechi hiyo?
Wako kadhaa kama Raymond Masota, huyu ana majeraha. Edmund John, winga wetu huyu ambaye ni machachari sana na hatari, anakosekana pia. Shaun beki huyu raia wa Ghana, naye anaumwa manyama za paja. Kwa hiyo tuna wachezaji kama wanne hivi majeruhi, ndugu yangu. Kwa hiyo ndio maana pia umeona tumekuja pia na wachezaji ambao pengine kwa muda mrefu hamjaona wakicheza, lakini mnaweza mkawaona pia katika mchezo wa kesho kutwa.
Sawa, hali ya hewa Sawa, umezungumzia hali ya hewa vipi? Haitaathiri mchezo wenu huo?
Mchezo ni kesho kutwa, tutaona kama litakuwaje, lakini haitofautiani sana na Geita tulipotoka, ingawa hali ya huku tumekuta sasa hivi ni baridi, hatutegemei kama itaendelea mpaka kesho na kesho kutwa, lakini kimsingi sidhani kama inaweza ikatuathiri sana, labda hali kama hii iendelee mpaka kesho na kesho kutwa, lakini kama tunaamini haitoendelea.
Sawa, hebu watoe hofu wana Geita kuhusiana na mchezaji wao Saido Ntibazonkiza. Taarifa pia zinaendelea kwamba Simba wametilia mkazo kumuhitaji, lakini zipo taarifa zinasikika kwamba sawa, huenda mko tayari kumwachia Saido Ntibazonkiza, lakini mmuhitaji mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Dennis ili iwe kama kubadilishana. Hii pia imekaaje Kivuyo?
Haya maneno yanatamkwa mno, ila sasa wanaotamka sio watu sahihi. Yaani ingelikuwa ni viongozi wa Simba ndio wanatamka, tungekuwa na la kujibu, lakini sisi hatujapata barua rasmi, email yoyote rasmi. Hebu fanya kazi moja ya nyie BM, mtafute watu wa Simba waongozi kamili, waambie lini mmepeleka barua ama mtapeleka ama mna nia hiyo, sawa eh? Kwa sababu hakuna mchezaji asiyeuzwa duniani. Anauzwa Messi, ameuzwa Ronaldo, ameuzwa Mbappe. Hakuna mchezaji asiyeuzwa, hakuna mchezaji asiyeuzwa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi tunasubiri barua rasmi, ndio tutasema sasa bana tumekubaliana ama la, lakini barua rasmi hamna. Saido bado ni mchezaji wetu, bado anatumikia mkataba wake hapa kwetu.
Na sisi tutaona ufahari kama mchezaji wetu atatoka sehemu moja kwenda nyingine. Tunaona pia ufahari kwa sababu ni sehemu ya maendeleo ya soka la nchi yetu, soka letu linakuwa.
Na kwa maneno yako hayo, maana yake Simba Sports haijaja rasmi mezani,
Haijaja, hatuna barua rasmi, haijaja. Haijaja hakika.
Na ikija mko tayari kumwachia?
Ikisha kuja sasa itakuwa kama tunapiga ramli, lakini wakisha kuja tutasema bwana amekuja, sasa kiasi hiki tunakubaliana hivi na hivi na hivi, lakini hawajaja.
Asante. Malizia kwa kuambia wana Geita Gold kikosi kikiwa hapo Kaitaba hapo Bukoba Kagera.
Tuambia kikosi chao kimefika salama kabisa, wachezaji wote wako salama, viongozi wako salama kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tunawaomba chonde chonde watuombee na walioko huku waweze kufurika uwanjani kwa ajili ya kusherehesha timu yao. Wasikate tamaa kutokana na matokeo mabaya tuliopata katika mechi mbili iliyopita. Lakini mara hii tumekuja kwa ajili ya kupata alama.
Asante na nikushukuru Kivuyo.
Asante sana David.
Asante. Naam, baada ya kusikia taarifa hiyo, sisi hatuna la ziada. Toa komenti yako hapo chini, eleza kile ambacho umekisikia. Jina langu ni David Felician, lakini siko peke yangu, ninaye ndugu yangu Salum Kaurata. Tuko huku kanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba unapata habari zote za kimichezo. Subscribe hapo, like, comment ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa BMTV Tanzania. Nikushukuru na nikutakie siku njema.